Wakazi wa kata ya Mkonze mkoani Dodoma wametoa mapendekezo yao juu ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara pamoja na migogoro ya ardhi. Wakizungumza na kituo hiki katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika mtaa wa Bwawani, wakazi hao wamesema kuwa changamoto zilizopo zinawakwamisha katika kufanikisha swala zima la maendeleo. Wakizungumza zaidi, wakazi hao wana haya ya kusema.
Hii shule iko mbali sana, watoto wetu wanateseka. Unakuta mtoto anatoka Nguzo Gauni au Matwalani anakuja kusoma huku, mtoto mdogo. Tukiangalia na mazingira ya barabara, vivuko wamefunga barabara, miundombinu changamoto, kwa unakuta watoto wanateseka sana. Mtoto anatoka mbali anakuja huku. Walio upande huku wana neema kwa sababu shule iko karibu, lakini tulio upande ule, kwa sababu ile reli kwanza imetukata, tunatamani tuwe na shule.
Na shida ya ardhi ya Michese, sijui kuna dhahabu, sijui Tanzanite, sielewi. Mheshimiwa aliyemaliza kuongea mjumbe Ponsheni ameongea kwa uchungu, kwa sababu open space za Michese zinajulikana ni 100 na mimi nikiwa mjumbe wa kamati ninajua madudu yaliyomo humu. Aliyekuambia kwamba Michese imepimwa hajakuambia mkataba unasemaje kuhusu kufungua barabara. Sasa ukija na wazo la kwamba barabara watu wanalima barabarani, wanajenga barabarani, hawajafungua kama mjumbe alivyosema, wangefungua barabara mtu akajua anaendaje, asingekuwa na shida. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, ninaomba kule wafungue barabara kusudi ugomvi uishi.
Mheshimiwa, ninaomba kweli kwa ridhani, kituo hicho kina vitanda, kina watu safi. Jamani, tulikuwa tunahudumiwa mpaka hata walio na ujauzito wa mimba ya kwanza alikuwa anawekwa pale mapumziko, lakini sasa ukienda hakuna. Wenda mchana, wenda asubuhi, wenyewe wanapima malaria tu, umetosha. Ikifika saa 8 nyumbani. Jamani, tazama sasa hii kero ya barabara. Ninaomba jamani, tuna watoto wajawazito nyumbani, tusaidie hilo.
Kile cha nje wakatoa viwanja, lakini baada ya kutoa viwanja baadaye ikaonekana eneo lote liko ndani ya mpango wa jiji, kipindi hicho ikiwepo CDA. Kwa hiyo mimi nasema ni kuna upumbavu uliofanyika kipindi hicho na baadhi ya viongozi ambao wanakuwa sio waadilifu. Natumia maneno hayo makali kwa sababu inauma na sio tusi, lakini ni neno ambalo liko kwenye msingi. Kama watu wamefanya vitu vya ajabu, ifike mahali ninyi mnaokamata nafasi, hebu chokonoeni mwangalie kuna mchwa gani anayekula hizi mbao.
Akijibu changamoto hizo, diwani wa kata ya Mkonze Bwana Robert Njama amesema amepokea na anakwenda kuzifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Nikiripoti kutoka Dodoma, Nazaeli Mkude, Taarifa.com.